Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in at'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Sadaqa Allah. Watukufu ndugu zanguni, Allah anasema nasi katika kuyaunga na kuyaendeleza maneno ya mwalimu hapa. Sasa Allah anatutangazia kwamba ametuteua sisi wanaume ndio tuwe wasimamizi wa familia, wasemaji. Husbands are protectors of their wives. Husbands are the maintainers of their wives. They are likewise the sayers of their families. Wanaume ni wasimamizi, viongozi, waangalizi. Kwa namna vile Allah alivyotufadhilisha sisi kwa wanawake, kwa maana tumepewa maumbile ambayo yanatosha kuwa wasimamizi. Kibiolojia wanaume tuna kichocheo kinaitwa testosterone. Ni kichocheo kinachompa mwanamume maumbile magumu, ni kichocheo kinachompa mwanamume uwezo wa kufanya maamuzi magumu, kiasi ambacho mwanamke maumbile hayo hana. Sauti nzito imeashiriwa kutoa agizo, uwezo wa kumudu kazi nzito. Tumepangwa ili tuweze kufanya shughuli mbalimbali, cha msingi tonge nyumbani lipate kufika. Lakini Allah anaendelea kutuonesha aina ya wanawake ambao tutaweza kuwasimamia katika huo uteuzi wetu kuwa viongozi. Fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Ili safari yetu ya uongozi isimame vizuri, ni wale wanawake watakaofikia daraja tatu. Wafikie daraja la wema, daraja la utii na daraja la kujistiri. Kwa nini mwanamume kiongozi unahitaji mke mwema?
Safari yetu ya maisha ya ndoa, tusisahau kwamba wanaume tuna jukumu la kuangalia ndugu zetu, tuunge udugu. Wanaume tuna jukumu la kuwatunza wazazi wetu. Pindi mke anapokuja kwenye ndoa, pepo yake inakuwa chini ya unyayo wa mume, mume naye pepo yake inakuwa chini ya unyayo wa wazazi wake. Aina gani ya mke unayemhitaji ili ufike salama akhera? Kuna watu kupitia ndoa inakuwa ni sababu ya kukata udugu na kukosa radhi za mama zao. Ili uongozi wako ufaulu, pata mwanamke mwema aje awe daraja, akuunganishe na ndugu zako, sambamba akuwezeshe pia uweze kuwatunza wazazi wako, upate radhi za wazee wako. Jitathmini, huyu ndio kiongozi wa Kiislamu. Lakini ili uwe kiongozi ni kwa yule mke ambaye kwake utakuwa na nguvu ya ushawishi. Hebu kuwa na mke ambaye ukimwambia hijabu, darasa, swala, staki season, ili uweze kusimama kama mume na uwe na hisia kwa huyo mke, asiwe na jibu isipokuwa sami'na wa ta'ana. Ili uwe kiongozi kwenye nyumba, hebu pata mke afikie kiwango hiki, ukimwambia jambo hamsumbuani. Yani yeye, yani kuku chake ni kibla, anasubiri kisu, hawezi kugoma. Kwa hivyo hapa ndiyo utakuwa kiongozi. Kinyume chake, kama utakuwa na mke hakutii, kwake huna nguvu ya ushawishi, wewe bado akiitwa wanaume viongozi, wewe nyamaza, ila subiri zamu yako akiitwa wanawake, na wewe sema unakuwa umetudhalilisha wanaume wenzio. Lakini ili usimame kama kiongozi, unahitaji mke ambaye ni yule ambaye anajistiri. Hakuna mwanamume anayeoa kwa ajili ya wengine. Kila mtu bila shaka anajiolea yeye. Kwa hivyo ili uone uongozi katika maisha yako, upate mke ambaye anajistiri. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, wala wanawake watakiwa wawe wazi maumbile yao, isipokuwa mapambo yao, shepu zao ni kwa ajili ya nani? Ya waume zao. Ewe mwanamume mwenzangu kiongozi, hebu jitathmini, ni kweli wewe unatosha? Uongozi wako kwa mke una nguvu ya ushawishi? Mke anakuelewa, anakuheshimu, anakutii katika kila jambo la kheri unalomwamrisha, anakusikia. Lakini ni kweli mkeo anavaa hijabu? Mwili wake ni kwa ajili ya wewe tu, ama anang'ang'ania kuvaa nguo za kubana, anawabania wengine? Ushajiuliza? Hili ni tangazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya mwisho yamalizia, ninyi mkiwa kama viongozi, pale mtakapoona hawa mnaoongoza wanawaletea utata, wabishi, basi mmepewa miundombinu minne. Kwanza wapeni mawaidha, waingizieni dini. Sahauni kuwatawala wanawake ikiwa hawana dini. Waingizieni kwanza dini, wapeni nasaha na subira iwepo, mwatafutie miundombinu mbalimbali. They have to be conscientized, they have to know the scope of accountability. Lazima wajengwe, wafahamishwe, wajue mipaka ya uwajibikaji. Wapeni malezi hayo. Ikishindikana hii ndio mwende hatua ya pili, mwahame vitanda. Ikishindikana adhabu hiyo, mwende adhabu ya ngapi? Ya tatu, mwapige pigo dogo, dharban ghaira mubarrih, pigo lisilojeruhi. Na upigaji lazima mjue mwanamke anapigwa kwa makosa gani, anapigwa kiwango gani, na anapigwa eneo gani. Sie kaa tu mimi mtu akinizingua napiga tu. Haya maneno ya kibangebange. Nidhamu ya dini inatutaka tuheshimu. Mke atakiwa apigwe maeneo ambayo yatamharibu reception, sababu wewe binadamu unaweza ukafa ama ukamwacha, na yeye atakiwa maisha yaendelee. Sasa ushampiga, umemtoa meno, raha ya kucheka uwe na meno. Sasa meno hana, akicheka kwa wenzio huu ni uharibifu. Enyi wanaume wenzangu, Hapa leo tunamtangaza mwanamume kiongozi, arrijalu qawwamuna ala nisai, huyu ndio kiongozi. Kwa hivyo tunasafiri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ajiandae siku ya Kiyama kuwasilisha ripoti ya uchunga wake. Yaani jukumu la kusimamia familia kwa uzito wake limetengewa siku ya Kiyama. Jukumu la uongozi kwa uzito wake limetengewa siku ya Kiyama. Kila mwenye madaraka ajiandae siku ya Kiyama kuwasilisha ripoti ya kiuongozi. Sasa ole wako siku ya Kiyama inafika, ripoti yako ukaonekana una hati chafu. Wa kwanza hadithi inawataja maimamu, fal imamu ra'i, maimamu ni wachunga, wataulizwa walivyosimamia dini. Hakuondoka duniani Bwana Mtume Muhammad isipokuwa ameacha Uislamu wa nguzo ngapi? Tano. Kaacha tauhidi iko vizuri, swala safi, mfumo wa uchumi zaka iko vizuri, swaumu safi na hija safi, na akatumia platform ya hija kutangaza al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Anatangaza mwalimu, kazi nilopewa nimekamilisha. Lau kama mtautunza Uislamu kwa ubora huu, makafiri wameshakata tamaa, hawawezi tena. Tukutane kiyama mkinijia na dini iliyokuwa imekamilika. Maimamu mliochukua jukumu la kusimamia dini, muiandae ripoti itakayosomwa siku ya Kiyama, mlivyosimamia nguzo tano, mlivyosimamia zaka, ili wenye haki zao wapate mrejesho. Hakuswalisha Bwana Mtume swalla sallam nyuma. Kuna watu ni wahitaji, kuna mafukara, kuna mayatima, sijui kuna maskini, kuna wanaotangaza dini, kuna watu waliosilimu, kuna watu wenye madeni, kuna waliokatikiwa, kuna watu makundi manane. Haya yote yalipata haki zao. Maimamu, mjiandae kujieleza siku ya Kiyama mlivyosimamia zaka ili kuwarejeshea wenye haki zao. Chekelea tu kwa imamu, una jina kubwa, ila una makubwa ya kujibu siku ya Kiyama. Wanaume, warajulu, kundi la pili la kiuongozi ni mume ndani ya kaya ya familia. Wanaume tujiandae siku ya Kiyama kwa uzito wa jukumu la kiusimamizi ndani ya ndoa. Hili limewekewa siku ya kuulizwa. Ushaandaa majibu ya kumjibu Allah? Umeoa binti wa watu, siku naoa binti anahama kutoka kwao yeye na pepo yake. Unahamia kwa nani? Kwako wewe mume. Ushajiandaa kumjibu Allah kuhusu dini ya huyo mkeo? Unayo miundombinu ya usimamizi wewe uliyetangazwa, uliyepewa jukumu zito la kiuongozi? Ushajipanga kuandaa taarifa siku ya Kiyama? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaba yalqahu manshura. Iqra kitabak, iqra kitabaka, iqra kitabaka, kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mmoja wenu tumemfungia jaza vitendo vyake shingoni mwake, na tutamtolea siku ya Kiyama. Ripoti isomwe, imamu jiandae, ripoti itasoma siku ya Kiyama. Ole wao maimamu wapigaji, ole wao, wachekelee tu. Lakini ipo siku mnawaona watukufu duniani watakuwa ndio dhalili namba moja siku ya Kiyama. Ewe mwanamume mwenzangu, tujiandae kutoa ripoti. Maneno mengi alituambia huku, qu anfusakum wa ahlikum, Yote tuliambiwa okoeni nafsi zenu. Una elimu ya uongozi, umeshamwandaa mke, utajitetea siku ya kiyama wewe. Wanawake nao, walmar'atu ra'iya wa mas'ulati an ra'iyati, Wanawake nao wataulizwa wachunga kwenye nyumba za ume zao. Ewe mwanamke uliyekubali ndoa ya Kiislamu, umeendelea kuukubali Uislamu kwenye ndoa? Amepata hasara mwanamke ambaye amekubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, alafu huo Uislamu kwenye ndoa hautaki. Wanaume wengi leo tunalia kwenye ndoa, tuliagizwa tuwaongoze wenzetu, wenzetu hawataki dini. Tunakwama wapi? Baada ya kuyasema haya, fakullukum ra'i, nyote ninyi ni wachunga na kila mmoja ajiandae. Sasa masuala yapo mengi, lakini wastani tu mambo manne. Mambo manne ili uweze kuvaa viatu vinavyokutosha. Usithubutu kuvaa kiatu namba 10 wakati mguu wako namba 2. Utachekesha wewe. Vaa kiatu saizi yako ili ipatikanike nidhamu katika jamii ya Kiislamu. Ni pale wanaume tutakaposimama nafasi yetu. Wanaume ndio viongozi wa nini? Wa familia. Tunatosha? Inawezekana watu wakapata uongozi, lakini uongozi haujapata watu. Inawezekana watu wakapata uimamu misikitini, lakini uimamu bado haujapata watu. Mtume swalla salam akiwa kama imamu alihitaji miaka 20 na ngapi? 23 ili asimamishe dini. Miaka 13 Maka, miaka 10 wapi? Madina. Dini imekamilika. Tunaona humo kila kitu, kuna program, kuna mipango, kuna uaminifu. Je, maimamu wa zama za leo wamevaa viatu vinavyowatosha? Huu ni ujumbe maimamu. Wapo maimamu wamechukua uimamu lakini hawana ajenda ya dini. Badala uimamu uwe usimamie dini, leo baadhi ya maimamu uimamu umekuwa dili. Yaani badala ya dini toa ni weka li dili. Na baadhi ya mikoa misikiti zimekuwa kama frame za maduka. Mawaidha yapati nafasi, ila michango ya magumashi ndio inatawala. Wakienda watu wanataka darasa watangaze dini, hawa nafasi hawapati. Allah anaona. Maimamu hizi ni salamu. Enyi maimamu hizi ndio salamu. Enyi maimamu hizi ndio salamu. Wallahi Allah anasikia. Enyi wanaume wenzangu, hizi ndio salamu. Mambo manne anayetangazwa kuwa kiongozi atakayevaa viatu vinavyomtosha. Mambo manne. Jambo la kwanza, huwezi kupewa jukumu zito la kiuongozi kama huna sifa za kuwa kiongozi. Kocha kwanza lazima uwe na sifa za kuwa kiongozi. Jukumu zito upewe mtu huna sifa, yawezekana? Jambo la pili, huwezi kuwa kiongozi kama huwajui unaoongoza. Mume huwezi kutosha kuwa kiongozi kwenye ndoa ikiwa huyo mke unayemuongoza humjui. Wanaume wengi tumekuwa viongozi kwenye nyumba, kwanza sifa hatuna, moja. Mbili, elimu ya kumjua huyo unayemuongoza wengi hatuna, na hatuoni haja ya kukaa madarasani kusoma. Tuko zama za hatari, kila mtu mwalimu wa dini, wanafunzi hamna. Kusoma sijasoma ila hapo nidanganyi. Hizi ndo zama za hatari, zama za mwendo kasi, ujanja mwingi mbele nini kiza. Hazijapona nyumba za mashehe fujo, nyumba za maamuma tabu. Sasa mbona tunajichanganya, tunakwama wapi? Jambo la tatu, huwezi kuwa kiongozi ikiwa elimu ya uongozi huna. Unakuwaje kiongozi elimu ya uongozi huna? 90% za watu waliopewa uongozi elimu ya uongozi hawana. Si maimamu elimu ya uongozi hawana. Mtu tu katoka madrasa kahifadhi juzuu ngapi anapewa uimamu, hata programu ya uongozi, somo la uongozi hana. Hii jamii itatoka hii? Hii jamii itakuwa na malengo hii? Mnaweza mkatoa malengo, program za miaka 10, miaka 15, program iko hivi, mtaweza kuonesha mipango? Wanasema if you fail to plan, You plan to fail. Ukiwa huna mipango kwenye maisha ndio unapanga kushindwa kwenye maisha. Inna lillahi. Lakini jambo la nne, huwezi kuwa kiongozi ikiwa elimu ya kutatua migogoro huna. Zipo falsafa zilikuja, kuna falsafa ilikuja maisha bora, ikaja falsafa hapa kazi tu, jamii hizo zikapita kwenye falsafa kazi iendelee na maisha ya ndoa nayo inatakiwa yaendelee. Kwa kiongozi gani huyo? Kwa hivyo ili uweze kutosha kuwa kiongozi, jambo la kwanza lazima uwe na sifa. Na tukimwangalia kiongozi wa kwanza wa umma huu ni Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndo alipewa jukumu la kuja kusimamia umma. Haikuwezekana kubebeshwa jukumu bila kuandaliwa, kupewa sifa. Tunaona alizaliwa yatima. Uyatima ule, kwa kuwa atakuja kuwa kiongozi, kuna kundi la watoto yatima, aanze yeye kuonja uyatima. Tunamuona alam yajidika yatima, atukuta wewe yatima. Ule ulikuwa ni mpango, tulikuwa tunakuandaa, tulikuwa tunakuingizia upate hisia za uyatima, ili uje upate sikio la kuja kusikia kilio cha nani? Cha yatima. Alipokuwa anacheza na watoto wenzake, walimjia malaika katika umbile la kibinadamu, wakatokomea nayo, wakamfanyia nini? Upasuaji. Alam nashrah laka, wameenda kusafisha moyo, kutoa jazba, hasira, chuki, visirani, kwa kuwa jukumu la uongozi ni zito. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadha ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Kutokana na rehema za Mola wako Muhammad umefanywa kuwa mpole. Lao ungekuwa mkali na moyo mgumu, watu wangefanya nini? Wangekukimbia. Muhammad anafanya dawa ya maneno na dawa ya vitendo. Tunaona ameanza kazi ya dawa. Alikuja bedui kukojoa msikitini, maswahaba wakataka wampige, yeye amefanya nini? Amezuia. Hivi mazingira yangu mimi na wewe, aje mtu akojoe msikitini tutamwacha? Piga bonge la bamba si hadi nje. Lakini huyu wama arsalnaka illa rahmatan, sio lilmu'minina, angalia vizuri, lil alamin. Huyu ni kimbilio. Kwa hiyo alimpiga dawa. Tunaambiwa bedui alikwenda mbele, baadaye mwenyewe alikuja kutoa nini jamani? Shahada. Hii ni dawa ya vitendo, tunayo hiyo. Kwa hivyo tunaona, lakini akiwa anaendelea kucheza aliingiziwa sifa ya ukweli na uaminifu, hadi watu wakaanza kuweka pesa zao kwake. Jina lake likang'ara, akawa aitwa Aswadiku, msema kweli. Kiongozi anatakiwa awe mkweli. Kinachotesa leo hatufikii malengo, viongozi wengi sio wa kweli. Kwenda mkoa mmoja nimekuta msikiti na maduka karibuni 100. Kila frame 200,000, kwa mwezi milioni 20. Toa toa zinabakia milioni 10. Lakini kila kipindi cha swala ni mchango wa maji na umeme kwenda mbele. Hata akibakia mtu mmoja na swali, hata wewe una swali ibakia 10,000 umalizie. Mbona tuwaelewi? Watu wengi wameshindwa, ila mtu mmoja yule anapigiwa debe. Yaani mtu bado kwenye swala anaona da, wewe tunakusubiri wewe una swali wewe. Sasa waumini wanaoji, kwa nini msitoe frame japo mbili tatu zilipie maji na umeme? Kwa sababu msikiti hauna program, labda una jengo ama unaishi mradi wowote, hizo frame kwa nini zisilipie maji na umeme? Unambia we unauliza we nazijua frame hizi we. Watu wanasua kawa wanalia kawa chawi. Wanatisha. Kumbe zile frame ukizifuatia kila mtu ana zake pale. Watu maisha yanaenda. Inna lillahi. Siku ya kiyama, yauma tobala sarail, kuna siri zitaibuka siku ya kiyama. Kuna watu wanaonekana watukufu duniani, wanatembelea magari, wana majumba, lakini wananuka laana ya kuhujumu Uislamu. Maswahaba walitumia nafasi zao, walikuwa na uongozi wa dini kusimamia dini. Zama tulizo nazo watu wanatumia uongozi wa dini kuhujumu nini? Dini. Tuseme inna lillahi.
Mwenyezi Mungu, anta samiul basir, wewe unaona ya Rabbi. Leo dini nashindwa kwenda, lakini mwaka wa 25 kapewa mke mtu mzima, Bi Khadija miaka 40, Muhammad miaka 20 ngapi? Huwezi kuwa kiongozi kama experience ya uongozi huna. Anatakiwa aanze kwanza kuchukua mazoezi kuongoza nyumba. Hamna uongozi mzito bwana Kondo, shehe wangu, kama mtu kuwa kiongozi wa nyumba, kwa sababu ndani ya nyumba kumuongoza mke hatari. Unaweza ukarudi unamkuta mtu sura kakunja, wewe mbona umebadilika? Nipake rangi. Shekhe, uwe na subira. Mwingine anasema mbona sura umekunja, ipige pasi. Hii yamekuwa haya. Mbona sura umeikunja, nataka kuiweka kwenye begi. Unasemaje hapo? Huku umetafuta mia kwa tochi, ndani mtu anakuzingua. Kwa hiyo miaka 15 he was been exercising leadership skill. Anachukua mazoezi ya uongozi miaka 10 na ngapi? 15. Kaka Saimu upo? Miaka 10 na ngapi? 15. Mwaka wa 40 anaambiwa sasa nenda pangoni, iqraa bismi rabbik. Huwezi kuwa kiongozi kama elimu, lazima uwe na elimu ndio utajua namna ya kuongoza. Sasa leo kuna watu wamepata uongozi lakini uongozi haujapata. Inawezekana waume wakapata wake, lakini majumbani wake hawana waume, wana fotokopi. Wewe kiongozi wewe? Kwa hiyo akaanza kuambiwa nenda pangoni, qumil laila, amka usiku, ibada. Alafu akaambiwa nenda kaanze kazi, akacholewa ramani, bunyal islamu ala, Uislamu ni nguzo ngapi? Kaambiwa anza na tauhidi. Mahitaji ya safari kuelekea kusimamisha Uislamu yaanze kwanza na tauhidi. Ni mada pana, siendi huko. Kwa hiyo hapa tumeona na Mtume Muhammad sasa anasema idha atakum man tadawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, akiwajieni mtu, yani mwanamume anayetosha kupewa mke awe na sifa ngapi jamani? Mbili, dini yake na tabia. Kwa nini? Kwa sababu dini ya mwanamke itakuwa salama mikononi mwa nani? Mwa mume, na tabia ya mwanamke itategemea na tabia ya nani? Ya mume. Kwa hiyo anayefaa kuwa mume ndani awe na dini na tabia. Sikiliza, mwanamume mwenye dini anagawa muda wake maeneo matatu. Kwanza, kwenye swala za faradhi afanye masiala, kwenye swala tano, yani anaheshimu ibada ya swala, hacheleweshwi iwe na mipira vijiweni. Wa amur ahlaka biswala wastabiru alaiha, waamrishe watu wako kufanya ibada ya swala, we mwenyewe ukiwa namba ngapi? Namba moja. Kwa hiyo anakuwa mfano ndani kwa ibada ya swala. Jambo la pili, mwanamume mwenye dini, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardh, mkimaliza kusali mwende mkahangaike na mishemishe, mtafute hela, ili mke awe na hisia na wewe ya kuheshimu. Lazima umtimizie mahitaji, umlishe, umvishe, umlaze. Majukumu ya kuhudumia nyumba ni ya nani? Mabwana hapa mliopo mnasemaje? Mnalisha, mnalishwa? Hebu changanyeni maneno. Mnalisha, mnalishwa. Mbona sisikii vizuri? Mmoja anajiumauma eti maweza gani haya? Kumbe unalishwa wewe. Tumuombe sana Allah atupe nguvu za uchumi tusimamie majumba. Tutakuwa tayari inshallah. Ya Rabbi turudishie heshima, wanawake watuheshimu. Hela hatuna. Mwalimu upo? Kwa hivyo ili uwe kiongozi muda wa tatu lazima utenge muda ukae na mke. Yaani mpe muda mke. Tenga muda, mke anahitaji apate, yani mtengee muda apige naye story, ajieleze, akupe ripoti ya nyumba. Wanawake wanapenda waume wenye kutenga muda. Tenga muda, toka naye, cheza naye michezo michezo. You have to be romantic. Uwe na mapenzi mapenzi. Mmiminie mapenzi, usimiminie mikwenzi. Unabidi uwe mwanamume rafiki. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum. Kuwa mme rafiki. Naam, mke anahitaji mme rafiki. Kwa hivyo mme anayegawa, ila hawana viwango wanaume ambao wamekosa sifa ya dini. Kwanza ibada ya swala shida, mbili utafutaji wa riziki tabu.
Maana kuna wanaume majumbani wamekuwa ni mizigo, wanalishwa. Mwanamke akibeba majukumu ya nyumba, ya kulisha nyumba, mke huyu hawezi kuwa na hisia na wewe, wala hawezi kuwa na adabu, kwa sababu kama yale majukumu yako anayabeba. Sasa kuna ishu? Hakuna ishu. Umekaa tu, chakula tayari, unauliza kaa taila, unatengewa bobo na nyama, unakula. Nyama imetoka wapi? Unakula tu, yani sijui huna hisia. Hivyo wanaume wengine wapoje? Kwa hivyo mwanamme amepata hasara ambaye analishwa. Watatu ni mwanamme aliyokosa muda kukaa na familia. Ili uwe ustahili kupewa mke, unatakiwa lazima uwe na sifa ya kuwa na dini. Tenga muda. Leo wanaume wengi tunazifanyia dhulma nyumba. Sheria ya Kiislamu, mwanamme hutakiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Ya Isha, isipokuwa kwa nini? Kwa dharura. Naomba nitoe tangazo, mwanamme yeyote anayesikia tangazo hili kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, basi wamefaulu wale ambao wanajiepusha na mambo ya kipuuzi. Wa idha marru billaghwi marru kirama, wanajiepusha. Mwanamme uruhusiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya Isha. Balaa gani limeingia kwenye majumba leo? Wanawake wanalia, wanawake wanamwaga chozi, wanaume tuonekani mpaka saa 7 za usiku. Mwanamume unashabikia mpira, nani kakuruhusu? Freedom without restriction is marvelous. Uhuru bila mipaka ni fujo. Enyi wanaume wenzangu, tunategemeaje kuheshimiwa na wanawake wakati sisi wenyewe hatuna heshima na kitabu? Naomba niseme, enyi wanawake, ukiona una mume ndani ana kazi ya kukesha kwenye mipira hadi saa 7 za usiku, huyo malaya, anaenda kwa malaya wenziwe, kwa sababu dini ya Kiislamu haimruhusu mume awe nje ya nini jamani, ya nyumba. Naomba hii message ifike hivi kwenye jamii, Sibonyeze bonyeze kuedit. Kama mtu ana mapenzi ya mipira nisamee. Sheria ya Kiislamu hairuhusu. Alafu wewe unateketezaje moyo kupenda vitu visivyokuwa na maslahi? Thalathu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mwalimu upo? Mambo matatu Mtume anasema mtu akiwa nayo ndio ataonja utamu wa imani. Imani ya kumwabudu Allah ina viwango vyake vya ladha. Moja ya ladha ndani ya moyo wako, hakikisha usimpende kinyume na kumpenda Mungu na nani? Na Mtume. Tuwazungumzieje watu wenye kupenda mipira wapo tayari mpaka wanaacha swala za faradhi misikitini? Tuwazungumzieje watu wanaopenda mipira wanathubutu hata darasa za dini wanafanya nini? Wanazikimbia. Hawa wamempenda Mungu na Mtume? Balaa hili sio tu mpaka baadhi ya maimamu. Nimekwenda msikiti mmoja la asili, nataka nitoe mawaidha, imamu ananiambia hapa leo mnyama anacheza. Sasa nilipotoka kijijini sijui haya maneno, huyu mnyama gani msikitini? Mawaidha mkija mtoe taarifa mapema, mpangiwe ratiba. Sasa watu si hawa, mimi niluke nao. Kumbe imamu lenyewe nikaja nikaambiwa pale pale, akaomba labda natafuna hasana wa filala hasana, watu wakaitikia amina wakaondoka. Kumbe lenyewe nalo Simba. Sasa maimamu mnapenda mipira, je maamuma? Hii ndio dini ya Muhammadi? Eti viongozi wa dini nao washabiki wa mipira, naibu imamu Simba, imamu Yanga. Haya ndio maisha mpaka Dar es Salaam. Ujinga huu upo. Mnasemaje, yapo hayapo? Maimamu mnatuchanganya waumini. Nyinyi ndio kweli mmemrithi mtume nyie? Mnachezea dini nyie? Bwana, mambo yapo manne, lakini mwanamume mwenye dini anakuwa na tabia, anakuwa mkweli. Kinachowatesa leo kwenye ndoa viongozi, ukweli umekuwa mdogo, uongo ndio nini? Kwa mwanamke usipomdanganya akuelewi, inabidi umdanganye. Hii sio dini, huu ni uhuni. Dada mmoja analia, alipangwa kwamba yeye anakwenda kuolewa, yuko peke yake. Kuingia kwenye ile ndoa baada ya miezi miwili mitatu, kasubiriwa kishakuwa mjamzito, ndio lina issue inafahamika, kumbe yeye ni mke wangapi jamani? Watatu. Sasa hii dini uhuni huu. Baba, hebu semeni basi dunia isikie. Hii dini uhuni. Huu uhuni, wauni hao hapa hapa. Humu ndani mmesalimika. Tuache kuchezea dini. Eti arrijalu qawwamuna ala nisai kwa viwango hivi. Haya masiara. Lakini Ili usitoshe kuwa kiongozi, jambo la pili, umjue unayemuongoza. Mwalimu, naomba nimalizie hili tu, ili nimalizie, siku nyingine tutamalizia. Jambo la pili tu mwisho, umjue unayemuongoza. Umjue unaye. Huwezi kuwa kiongozi kwa mke afu mjui. Wanawake walivyo kimaumbile. Mimi hapa mnavyoniona, I was born in 1973. At present I'm 49 years old. But I still feel strong. I can marry a woman of 19, even of 20. Nimezaliwa 73, lakini hapa ninavyojiona I'm still strong, bado nina nguvu nguvu, naruka. Binti ya miaka 20 naruka naye. Sasa mchukue binti mwenye miaka 49 kama yangu, au binti nilomaliza naye la 7, aje hapa mbele tuuze sura. Mimi kweli nishaanza kulia. Lakini huyu atakuwa analia kiasi gani mabwana? Ikiwa mimi naweza nikawa binti ya miaka 20, je, binti ya miaka 49 anaweza kaolewa na kijana wa miaka 20? Tena tuonekana uchulo. Kwa hiyo tuwe na huruma. Nguzo mbili mwalimu kasema, upendo na nini? Na huruma. Kwa hiyo hawa wanawake tunaoa tusije tukawategemea. Kama alikuja embe sindano ataendelea kuwa embe sindano. Wengine mtoto wa kwanza kishakuwa embe bolibo. Yaani simenielewa? Baada ya chuchu kifungo ngoma inafanyaje? Inalegea. Mwingine anafikia mara kunyonyesha na mkunjia anampa tu hilo. Wewe ulikuwa unapenda sindano, sasa bolibo. Huruma inahitajika. Lakini umjue mwanamke. Mbili, mabadiliko akiwa na ujauzito, wakiwa na hedhi. Huwezi kuwa kiongozi mjue unayemuongoza masiara. Mke akiwa kwenye hedhi anakuwa na hali gani? Akiwa na mimba, soma tabia mimba kabla ya ndoa. Usome tabia mimba. Mke akiwa na mimba anakuaje? Anachagua vyakula. Wewe umezoea kuacha 2000, alafu unataka mpaka ripoti ya matumizi usomewe jioni, mkawa 500, nyenye chungu za 100. Sijui mnanielewa nyie. Uanze kusomeshwa. Mke mwingine akiwa na mimba anaumwa umwa, mara hospitali, mara pressure, mara drip, unakuta mpaka mtaji wako tunafanya nini? Vipi ndoa bwana, hivyo hivyo na nyinyi simuoe. Ndio maana kuna vijana ukiwaambia naoa, da mshikaji balaa hilo. Wewe uliandaliwa. Mke akiwa mjamzito inawezekana akuchukia, ukiingia anashika pua, jamani mtaniua, yani unanuka. Mwingine hata maongezi na wewe hataki. Tabia mimba. Kijana mmoja ameoa, hajasomeshwa haya. Sasa ameenda kamkaribisha jamaa yake baada ya swala dhuhuri waje kula. Kufika nyumbani mke kasimama mlangoni, kaambia, "Hey, umekuja na mgeni, kuna boy wako hapa wa kuwapikia." Yaani hiyo ndio asalamu alaikum. Jamaa anamuuliza huyo nani? Huyo mke wangu piga. Kasikia kasema kwanza hapo kuna mwanamume wa kunipiga hapo. Mnavyojua nyinyi kuna mwanamume, nyinyi si wanawake wote hapo. Jamaa alivyoona anazidi kutolewa udhu, akaruka samasoti akamfumua teke la tumbo. Mke ana mimba miezi 7 pale pale akapasua chupa akaanza kugaragara. Kupeleka hospitalini, pressure iko juu, yule binti amefariki dunia. Sasa unamuuliza kwa nini umepiga? Anasema kwa nini anitukane? Kwani wewe hujui ana mimba? Kwani mimba ndio sababu? Akaulizwa, kwani nyie viongozi wenu wa dini wakati mnakwenda kuoa hawajawasomesheni tabia mimba? Hawajatusomesha. Wakaliona kaa geji. Haya, maimamu, viongozi wa dini, mshaanza kuwasomesha waumini tabia mimba? Sasa huyu ana kesi ya mauaji sababu ya elimu tu. Ndio darasa hizi mnazidharau Waislamu. Tukija na darasa za ndoa, hakuna Waislamu mada wanazodharau kama madarasa ya nini? Ya ndoa. Ndoa watu wanakosa radhi za mama zao. Ndoa watu wanakosa pepo kwa Allah kupitia wanawake, jambo dogo. Lakini jambo la mwisho, mwanamke umjue wakati akishazaa. Allah anamjaza hisia za mapenzi mwanamke kumpenda mtoto kuliko nani? Kuliko mume. Mtarajie kuna mambo mtayakosa akiwa mjamzito. Wengine tendo la ndoa hawataki, wengine unakuwa na bed rest. Kama imani zenu za kubipubipu, ndio mnaanza kufungua milango ya uzinifu. Ama kumuona mke anasumbua, simuelewi elewi, wewe ndio ueleweki kenge, wewe unamsingizia mtoto wa watu. Kwa hivyo mwanamke akishajifungua usiku kucha anakesha, she spends nightless sleeping, anakesha halali, wewe unalala. Tena mtoto akizidi makelele unamwambia hebu mgeuzie huko mwanao mimi nilale. Yaani wewe sio mtoto wake. Lakini mwanamke anavaa hivyo viatu, kuna kucha anaamka na deni la usingizi. Ile mida ya mchana ambayo angeweza kupika, kufua, analala.
Unakuja tena unamlaumu, mbona lalala siku hizi umebadilika, chakula sili kwa muda. Unasahau yote haya. Umekuwa katili kiasi gani wewe? Lakini mtoto mwingine mlizi ya chini akae, kila muda anapenda akae kwenye nini? Kwenye mikono. Huyu hawezi kumudu majukumu na hujamwekea mtumishi, alafu unamfuatisha kwa lawama, unamlaumu kwamba kabadilika. Is this fair? Hii imekaa sawa hii? Jamii ya Kiislamu inatakiwa iweke program katika elimu iliyodharauliwa. Nasema kwa kina, na watu hawataki kufanya research. Mada nyingi zinazungumzia mapenzi nini nini, lakini tuoneshane njia ya uongozi hii. Darasa nyingi za ndoa ziko kwenye mapenzi, kupenda, kubusu. Kama hujui kubusu, domo lina matege, basi hizo ndo nyingi. Sasa issue njia, je, tunatosha kuwa viongozi? Naam, siku nyingine inshallah tutaendelea. Ni Mwalimu Dimoso, ni mshauri nasaha katika masuala ya mahusiano. Hebu karibuni tuijue ndoa na ndoa itujue. Watu wengi hawajui ndoa na ndoa ifanye nini? Haiwajui. Tunalalamikia matokeo, tunasahau nini? Chanzo. Madhila yote haya yanayotesa wanandoa ni kutokuwa na elimu ya ndoa. Hebu sasa njooni, mimi nikiwa kama mwalimu kitaaluma nimejikita kufanya tafiti mbalimbali za kukiangalia kitengo cha familia. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.